Sasa
Hakuna tatizo.
kwa bahati wakati anatoka pre-season, Fadlu Davids alizungumza kitu kimoja akasema, nahitaji kupata X factor player.
Na wakati huo alikuwa na Jean Charles Ahoua, alikuwa na Elie Mpanzu Kibisawala alikuwepo, Neo Maema alikuwa ashasajiliwa na ni muda mchache tutatoka kusajiliwa Neo Maema.
Alikuwepo Elie Mpanzu Kibisawala, alikuwepo Neo Maema alikuwa tayari ameshasajiliwa.
Akina Jonathan Sowah pia walikuwepo.
Wote wameshasajiliwa.
Akasema nadhani alifika kwenye training session akaona bado hii timu.
Anahitaji X. Anahitaji kupata X factor player
Wakam changia changia, baadaye akarudi akasema X Factor player yupo.
baada ya kumchangia huko kwenye magrupu yao, kwa sababu nakumbuka alisema mara kwanza aliulizwa umerudi, kwa sababu alikuwa anarudi pre-season kuja kucheza mechi ya Ngao ya Jamii, kama unakumbuka.
Baada
Alisema of course Simba imefanya usajili lakini nahitaji more quality zaidi na natamani kupata X factor player, yani mchezaji ambaye ana sifa za utofauti na wachezaji waliopo.
Ana sifa za utofauti.
Akasema Mo Dewji amefanya usajili, lakini Jayrutty naye namuomba pia afanye usajili mwingine wa mchezaji mmoja. Watu wakaanza kusema mbona anawapangia watu majukumu? Lakini alizungumza kile ambacho yeye alikiona. Na of course mpaka leo Simba hawana mchezaji ambaye ni X factor, mchezaji ambaye anaweza kuonesha attribute za tofauti ama sifa za tofauti na wachezaji waliopo ndani ya timu.
Mchezaji ambaye anategemewa kuonyesha sifa za utofauti ndani ya uwanja kwa Simba Sports Club ni Joshua Mutale Budo.
Wewe sasa ndio umesema
Kaka, kwani wewe huoni kama ana sifa za utofauti?
kupoteza mipira kama jana.
Hiyo ni sifa ya utofauti. Hiyo ni sifa ya utofauti. Ni Joshua Mutale Budo pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala ndio wachezaji ambao wana sifa za utofauti ndani ya klabu ya soka. Sifa ya kwanza ya utofauti ya Elie Mpanzu Kibisawala, kwanza anachelewa kupasia wenzie.
Sasa hizo
Hiyo ndio X factor. Anachelewa kutoa pasi.
sasa X factor hataki kuwa na sifa za hivyo.
Sikiliza, hiyo ndio sifa za utofauti. Kwani maana X factor si sifa ya utofauti?
Yani msikiliza nikwambie.
Si sifa ya utofauti kaka? Sio basi nimalizie.
Sikiliza nikwambie.
Si tulisema tutachambua kwa pamoja.
Sawa.
Anachelewa kutoa pasi kwa wachezaji wenzake. Anafanya two touches. Too much touches ambazo hazina msingi wala maana yoyote. Sasa akafika sehemu akashoot. Unajiuliza, huyu mchezaji kwa quality yake hivi sehemu aone kwamba haiwezekani kushoot na ukapata goli. Anakimbia na mpira sehemu ambazo anatakiwa kuachia pasi moja. Wakati anakwenda kucheza pasi, anacheza pasi mbovu, anapoteza mpira.
Sasa X factor hatakiwi kuwa na sifa hizo ambazo unazisema.
Hizo ni sifa za mchezaji gani?
X mbovu. Yaani ulizotaja wewe hizo ni sifa za mchezaji mbovu. Ila X factor player sifa zake ni hizi zifuatazo. Kwanza, awe na uwezo wa kuibeba timu kwenye mazingira magumu kama ambavyo anafanya Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Kwamba kuna nyakati Yanga imekabwa kweli kweli, imeshindwa kufurukuta, lakini Pacome atafanya kitu cha tofauti na timu itapata matokeo mazuri. Kabla ya Pacome alikuwepo Stephane Aziz Ki, alikuwa anafanya hiyo kitu. Kabla ya Stephane Aziz Ki alikuwepo Faisal Salum, Fei Toto.
Abdallah.
Nakumbuka mechi moja dhidi ya Azam, Yanga amefungwa mabao mawili. Fei Toto anatokea benchi anakuja anasawazisha yote mawili. Ngoma inaisha 2-2, unaikumbuka hiyo?
Anapiga mikwaju ile naikumbuka.
Kwa hiyo lazima kuwe na mchezaji ambaye ana uwezo wa kuibeba timu kwenye mazingira magumu. Huyo ndo X factor player ambaye Yanga wana Pacome, na nyuma yake alikuwa Stephane Aziz Ki, na nyuma yake alikuwa Faisal Salum.
Au wakati ule kwa Simba Sports Club. Wakati ule embu kumbushia sasa.
Kwa kipindi kile cha nyuma X Factors player wa Simba
X Factor players wa Simba wao walikuwa wengi.
walikuwa wengi. Kulikuwa kuna Clatous Chota Chama, Luis Miquissone Jose, alikuwepo Rally Bwalya, alikuwepo Meddie Kagere, kwamba muda wowote tu atafunga bao.
Wa kwanza Joxe Miquissone, wa pili Rally Bwalya, Meddie Kagere anaweka chuma.
Yaani ilikuwa ukimweka Kagere pale mbele, wewe unachosema tu mipira ingie tu kwenye box kwa sababu atafunga. Na alikuwa anafunga.
Walikuwa na wachezaji wengi ambao wana sifa za kipekee wakati huo.
Sifa za kipekee uwanjani. Lakini X factor player anatakiwa kuwa na sifa ya Kuwa na utulivu zaidi kwenye timu, kwamba hata kama mko kwenye pressure ya namna gani, hiyo pressure yeye haimhusu. Yeye anafanya anachotaka kukifanya uwanjani. Yaani yeye anabaki na dhamira yake kichwani kwamba lengo langu ni kuibeba timu, ni kufunga bao, lazima nifunge bao.
Sawa sawa.
Hata kama tuko kwenye pressure ya namna gani, lazima nifunge bao. Atatengeneza mazingira yoyote ili aweze kufunga bao la kuisaidia timu yake iweze kupata matokeo mazuri.